Kwa majina naitwa Musa Arifa, ni mratibu wa mafunzo katika chuo chetu cha ufundi Mbalizi. Chuo chetu kipo katika mji mdogo wa Mbalizi. Chuo chetu kinajihusisha na utoaji wa fani mbalimbali za ufundi. Fani hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna fani ambazo zinatolewa kwa muda mrefu na fani zinatolewa kwa muda mfupi. Na fani zetu hizi ni kama ifuatavyo. Kuna fani ya umeme wa magari, kuna fani pia ya magari, kuna fani ya umeme wa majumbani na sola, tuna fani ya useremala na hii ndio fani ya mwisho. Kwa hiyo kuna fani ambazo za muda mrefu ziko nne ambazo tunazitoa katika chuo chetu, lakini kuna fani ambazo zinatolewa kwa muda mfupi. Fani hizi ni fani ya kompyuta, ni fani ambayo inatolewa kwa muda wa miezi 3. Lakini tuna fani ya udereva wa awali. Fani hii inatolewa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, yaani wiki 6. Lakini pia tuna fani ya udereva umahiri. Sisi ni wakala wa NIT. Sisi ni wakala wa NIT ambao tunafundisha mafunzo udereva wa umahiri. Kwa hizi ndizo fani ambazo tunatoa hapa chuoni kwetu. Kwa hiyo katika fani hizi tuna mchanganyiko wa vijana wengi tu ambao wako hapa, kwa sababu tunachukua vijana mchanganyiko wa wavulana kwa wasichana. Na katika fani hizi tuna wavulana wengi tofauti na wasichana, japokuwa kipaumbele kwa sasa tumechukua wasichana, tunahitaji wasichana wengi katika fani zote, na inakuwa ni fursa kwao kwa wasichana kusoma hizi fani, na tumetoa kipaumbele. Kwa mfano, kuna utaratibu wa chakula, tumeruhusu hata wale wasichana wao wanajipikia wenyewe chakula hapa hapa chuoni. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo tunaitoa kwa wasichana. Hii lengo ni kuvutia wasichana wawe wengi zaidi kusoma kwenye hizi fani za ufundi. Kwa hiyo hicho ndicho chuo chetu cha ufundi Mbalizi ambacho kiko hapa Mbalizi, mji mdogo wa Mbalizi. Asante. Kwa mawasiliano kwa mimi kama mratibu ni 0754 960 259. Labda nirudie tena hii namba 0754 960 259. Karibuni sana katika chuo chetu, na chuo hiki kinamilikiwa na Kanisa la Uinjilisti na vijana wanajifunza pia wanapata maadili ya kidini pia. Karibuni sana, asanteni sana.